Mfanyabiashara wa makazi yani real estate wa nchini Saudi Arabia ameshinda tiketi maalumu kuwashuhudia Cristiano RONALDO na Lionel MESSI wakichuana kwenye mchezo wa kirafiki Alhamisi hii huko jijini Riyadh. Mfanyabiashara huyo aitwaye Mushref Al-Ghamdi ameshinda tiketi hiyo kwa dau la dola milioni 2.6 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 6 za Tanzania kwenye mnada maalumu. Moja ya mambo atakayoyapata kwa kununua tiketi hiyo ni pamoja na kupiga picha na RONALDO na MESSI na wachezaji wengine na kuruhusiwa kuingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo vya wachezaji. Fedha zilizokusanywa kwenye mnada huo zitaenda kwenye kampeni ya kusaidia mambo ya kijamii iitwayo Esan. Mechi hiyo itakuwa ni kati ya PSG ya Ufaransa dhidi ya timu itakayoundwa na wachezaji wa klabu mpya ya RONALDO, Al Nassr, na mahasimu wao Al Hilal. Itakuwa ni mechi ya kwanza ya RONALDO kucheza nchini humo baada ya kusaini mkataba na Al Nassr wa hadi mwaka 2025 wenye thamani ya zaidi ya dola milioni 214. Mshindi huyo wa mara tano wa Ballon d'Or anatarajiwa kuanza kucheza kwenye ligi kuu ya Saudi Arabia akiwa na Al Nassr Jumapili hii. Ukiachana na MESSI, wachezaji wa PSG watakaocheza Alhamisi hii ni pamoja na mshambuliaji wa Ufaransa Kylian Mbappe na Achraf Hakimi ambaye mwaka jana Qatar aliisaidia Morocco kuingia kwenye nusu fainali ya kombe la dunia. Kwa upande wake, timu ya Saudi Arabia pamoja na RONALDO itakuwa na Salem Al-Dawsari aliyefunga goli la ushindi la Saudi Arabia dhidi ya Argentina kwenye hatua za makundi ya kombe la dunia huko Qatar.